Vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Irani ni vita ambavyo vimekuja na sura na taswira tofauti kabisa, na Marekani wamekuwa wakidanganya kuhusu idadi ya vifo vya askari ambao basi wamepoteza maisha katika mashambulizi ya Iran ama katika kile kinachojulikana kama kulipa kisasi kwa Irani, hasa kwa mashambulizi ya Marekani ambayo Marekani aliingia ikiwa ni operesheni ya pamoja na Israeli. Kumbuka tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Tangu pale Irani amekuwa akijibu mapigo, amekuwa akilipa kisasi, na kisasi hiki ambacho Irani amekuwa akikilipa basi kimekuwa kina matokeo tofauti kwa jeshi la Marekani. Achilia mbali vifaa, achilia mbali rada, achilia mbali ndege zinazopigwa na kukaangwa kila kunapoitwa leo, achilia mbali vifaa vya kijeshi, lakini tunaongelea maisha ya watu. Inaonekana mpaka sasa ni askari 900 ambao wamekwisha kuaga dunia, lakini habari hizi Marekani wanazificha, hawataki kuzitoa. Ni habari ambazo hawataki kuripoti, na kwenye vita lazima uweze kuficha taarifa ili basi usimpe adui kichwa kuwa basi amekuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa idadi mpaka sasa inaonekana ni askari 900 ambao wamekwisha kuaga dunia tangu Irani ameanza kulipa kisasi. Na ukumbuke Irani ameboresha zaidi makombora yake, na juzi hapa unakumbuka nilikuwa nakuambia kuhusiana na kombora la Kheibar Shekan ambalo kombora hili lina uwezo pia wa kufanya manuva hewani na kuitrick mifumo ya ulinzi, na baada ya mifumo ya ulinzi kuwa tricked, basi linaenda kupiga mahali ambapo limekusudiwa, kwa sababu kumbuka vile ambavyo mifumo ya ulinzi imetengenezwa kudetect, kutrack na baadaye kutabiri kuwa kombora linaenda kuangukia wapi, na hivyo kuruhusu interceptors kwenda kuintercept hili kombora. Lakini matokeo yake yamekuwa sivyo kwa upande wa Wajemi. Wajemi wameliboresha hili kombora la Kheibar Shekan na hatimaye kombora hili limeleta matokeo makubwa sana kwa upande wa Irani. Mr. Mpoki anasema Mungu yuko upande wa Irani, shetani yuko upande wa Marekani. Kwa sababu kama Mungu angekuwa upande wa Marekani, basi Marekani angeshinda hivi vita. Lakini kama tunavyojua kuwa Mungu hapendi dhuluma, maana ile ilikuwa ni dhuluma. Tarehe 28 mwezi wa pili, tukiongea ule ukweli kabisa, ilikuwa ni dhuluma. Ndio maana nimekuwa nikiuliza maswali hapa na nitaendelea kuuliza tena na tena. Kitendo ambacho Marekani alikifanya kwa Irani, ingekuwa ni Irani amekifanya kwa Marekani, kwenda kuivamia Washington, kwenda kuua rais wa Marekani, uua makamu wa rais wa Marekani, uua maafisa wa kijeshi, uua majenero wa kijeshi, uua wanadiplomasia, uua wanasiasa pale, kitendo hicho kingeitwaje? Pasina shaka kingeitwa kitendo cha kigaidi. Lakini ni kitendo hicho hicho ambacho Marekani amekifanya kwa Irani, alafu Marekani anasema nilikuwa najilinda. Marekani alikuwa anajilinda dhidi ya nani? Dhidi ya hatari ipi? Ndio maana nimekuwa nikiuliza hivi, mipaka ya kujilinda ya Marekani ni mpaka wapi? Kwa sababu lazima uwe na mipaka ya kujilinda, au yeye hana mipaka, anajilinda dunia nzima. Kwa nagundua hiyo ni dhuluma ambayo Mungu pia hapendi. Wewe utoke huko ulikotoka, uwashe mandege yako hizo ndege za kivita hizo B2 Spirit Bombers, uwashe mandege ya kujaza mafuta angani, uwashe na ndege uende usafiri umbali wa kilomita kama sio chini ya kilomita 10,000, uende kwenda kushambulia taifa la watu, alafu huku unasema ulikuwa unajilinda. Si kweli, hiyo sio kujilinda, hiyo ni dhuluma, ambapo walienda kudhulumu maisha ya kiongozi mkuu wa Iran, Lakini sio tu kiongozi mkuu wa Irani, familia yake wakaua na makamanda baadhi, ndiyo matokeo yake yako hivyo. Sasa na kumbuke Irani walisema ili halitaacha kujibiwa, hatutaliacha hivi hivi bila majibu. Majibu yake ndio hayo sasa. Kwa hiyo wamekuwa wakiendelea ku advance, na nadhani mwanzo mnakumbuka tulivyokuwa tuna ripoti hapa kuhusiana na Irani, tukasema kuwa Irani wanatumia silaha ambazo ni za zamani. Yaani mwanzo ule wakati wameanza, tukaambia Irani wao wenyewe wamesema watumia silaha ambazo wamezitengeneza mwaka 2012 na 2013. Bado hawajaanza silaha za kisasa, walizoanza kuzitengeneza kuanzia mwaka 2020. Yaani walikuwa wanatoa ile stock ya zamani, maana walikuwa hawajui wapeleke wapi. Sasa Marekani alipojichanganya wakawa wanatoa. Matokeo yake ndiyo haya sasa, tunaambiwa kuwa vikosi vya askari wasiopungua 800 wameuliwa hapo Mashariki ya Kati kwenye hizi kambi za Marekani, kwa sababu kumbuka Marekani ana kambi nyingi sana hapo Mashariki ya Kati, na kambi muhimu sana ambazo zimekuwa zikipigwa mara kwa mara basi ni Jordan, Kuwait na Bahrain. Ndizo kambi ambazo zimekuwa zikipigwa sana sana, kwa sababu hizi kambi ndio kambi ambazo zimekuwa ni tunaita ni military key kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo idadi tumedanganywa kuwa ni maana Marekani wao wanasema ni watu 18 na majeruhi kama sio 100 na ngapi, lakini ni uongo. Taarifa zinazotoka kutokea kwenye vyanzo huru vinavyoripoti vya habari vinadai watu waliokufa, askari waliokufa ni kama 800, wameshafika mpaka 800 sasa hivi, na hawawezi wakakwambia. Maana mnakumbuka hata vita vile vya Iraq, mnakumbuka vizuri sana, wanajeshi wengi sana wa Marekani walifia pale, lakini bado walikuwa hawawezi kuongea, bado hawawezi kusema. Sasa Marekani kama ni mwanaume basi apeleke jeshi la ardhini, atoe kafara, kwa sababu naambiwa ili Marekani angalau, sio kushinda, ili Marekani angalau aweze kupambana na Iran kwa kupeleka jeshi la ardhini, basi inabidi apeleke askari wasiopungua 500,000, na ndani ya hawa askari 500,000 ajitolee, yani atoe muhanga, awatoe, yani awatoe kafara, awatoe kafara askari kama 400,000 hivi, ndio angalau sasa ataitikisa tikisa Iran, hususan kwa jeshi la ardhini, kwa sababu kwa kule Iran unaambiwa askari zaidi ya milioni 1 wamekwisha kuandaliwa tayari. Sasa Marekani hawezi kupeleka askari 500,000, sio kweli. Askari anaweza akapeleka askari Marekani anaweza akapeleka askari labda tuseme labda askari labda 100,000, kipeleka idadi kubwa sana. Na askari 100,000 ina maana askari mmoja anaenda kupambana na askari 10 wa Iran. Lakini usisahau kuwa mazingira yanawabeba zaidi askari wa Iran kuliko wa Marekani, kwa sababu askari wa Iran wanayajua mazingira yao vizuri. Hili ni kama vita vile vya Vietnam vilivyotokea. Askari wa Vietnam ndo walikuwa wanajua mazingira yao vizuri kuliko askari wa Marekani. Kwa mazingira tu yanatosha kuwasaliti askari wa Marekani. Kwa vita hivi, ndugu zanguni, bado Donald Trump ataendelea kupoteza zaidi. Sasa inaonekana swala la kuishiwa makombora, swala hilo la kuishiwa makombora ndilo swala ambalo sasa limefika mahali ambapo Donald Trump anasema kuwa tumeamua tuingie kwenye meza ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran, tuingie tuzungumze, na tukishazungumza basi mlango bahari wa Hormuz ili ufunguliwe, kwa sababu kikubwa ni mlango bahari wa Hormuz. Na upande wa pili ule wa kule Yemen, wale Wahuthi pale wanafunga pia ule mlango wa Bab el Mandeb, na wao pia wanafunga Bab el Mandeb, inafungwa mara inafunguliwa. Kwa ndio maana sasa Marekani kwa sababu ya kuishiwa makombora, kwa sababu ya kuishiwa silaha, kumbuka nilikuambia Marekani anaishiwa makombora ya masafa marefu ya Tomahawks, kuna JASM makombora haya yanaishiwa, kuna PRR makombora haya pia na yenyewe yanaishiwa, kuna PRSM na yenyewe yanaishiwa.
Ameishiwa, yani iko chini ya kiwango, lakini pia kuna makombora ya SM-3 na SM-6 na yenyewe pia vile vile anaishiwa. Haya, hizi ni interceptors kwenye mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana unaona asema hapana, sasa hivi nimeihurumia dunia, tuongee na Irani, tukae tuyajenge, lakini ni kwa sababu ya kipigo kinachoendelea cha Waajemi. Ndio maana unaambiwa idadi sasa ya namba ya vifo vya askari wa Marekani sio chini ya 800. Tofauti na wanavyotuambia ni askari 18, sio chini ya 800. Kwa ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Asanteni sana wana IBM Channel.